Vilio, majonzi na simanzi vimetawala katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam wakati ukipumzishwa mwili wa mwandishi wa habari nchini Tanzania Dida Shaibu aliyefariki dunia katika hospitali ya taifa Muhimbili wakati akipatiwa matibabu hapo jana. Hii leo watu mbalimbali wamejitokeza katika viunga hivi vya makaburi ya Kisutu kwa ajili ya kushiriki mazishi ya Dida. Mimi naitwa Mika Ndaba, tuungane kwa ripoti zaidi na hapa na kuonyesha namna ilivyokuwa wakati wa mazishi.
آية إني للرحمن إن آمنت سحرا ولا مؤمنون إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. لنجعل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآتهم الأرض الميتة أحييناها فأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما والزيتون وما يشكرون.
Hapa mtapisha viongozi kwenye jeneza.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Jeneza alafu wote tutapata kuzika, wote twende hata mmoja kwa mbali sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba tusikilizane sasa. Alhamdulillah, hapa tuna viongozi mbalimbali wa serikali wamefika. Naomba wapate nafasi ya kusogea mbele kwa sababu ya wao kuja kushiriki moja kwa moja kumzika binti yao.
Wapeni nafasi, wapeni nafasi hapo.
Mheshimiwa Naibu Spika yupo, naomba tupishe viongozi waje mbele kwa sababu ya kuja kuzika.
Acheni nafasi hapo.
Naomba andaa machepe hayo.
Wa kwenye huyu hapa.
Wazee wapeni nafasi hapo wapite.
Wapeni nafasi viongozi kwanza waanze kuzika, tutapita. Kaka mwenye kanzu, naomba sogea hapo nyuma kidogo. Vijana, tunaomba fanyeni subira, fanyeni subira. Kaka
Anaweka mchanga pale wanachia wale viongozi.
Mheshimiwa Meya Ubungo, bila shaka upo. Mheshimiwa Nchimbi tunamuona.
Wapeni nafasi, wapeni nafasi, wapite, wapeni nafasi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Tumswalie Mtume.
Tupe chepe lote, tupe chepe lote. Mheshimiwa Naibu Spika.
Wapeni nafasi, wapeni nafasi.
Rasul Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
Waite.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. Wapeni nafasi, wapeni nafasi, wapeni nafasi.
La ilaha illa Allah Muhammad.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Lukuvi, tunakuona, asante kwa kuja, karibu mzike mwanao. Mheshimiwa Mkurugenzi wa Jiji, bila shaka naomba viongozi wote wa serikali waliofika, naomba wafike. Mheshimiwa Meya wa Ubungo pia naomba asogee kwa ajili. Mheshimiwa Jerry Silaa, karibu kaka yetu, waziri wetu. Mheshimiwa Jerry Silaa, mzike dada yako. Naibu Meya, naibu meya jiji gani?
Ongeze mchanga kwenye chepe hilo.
Mheshimiwa Naibu Meya, viongozi kutoka CRDB, Mheshimiwa Mwinjuma Mwana FA maarufu,
Ongeze mchanga kwenye chepe hilo.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mwinjuma, Mheshimiwa Katibu Mkuu Sanaa, viongozi kutoka BASATA, viongozi kutoka BASATA, nani mwingine? Nani? Mheshimiwa Babu Tale, bila shaka na wewe usogee.
Mwana FA, Mwana FA.
Viongozi kutoka Vodacom, viongozi kutoka CRDB Bank, mwakilishi
Naibu waziri FA, Mwana FA huyo.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA. Akishamaliza Mheshimiwa Mwana FA, itifaki inafungwa, tunaendelea kuzika wanafamilia. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mbunge Babu Tale Morogoro Kusini, karibu.
Jamani, tunafanya hivi. Tunafukia kwa mikono, kwa machepe hatutoweza, tuko wengi.
Asante. Mheshimiwa Babu Tale, Mheshimiwa Mbunge Babu Tale.
Tunakwenda kwa mkono.
Haya, ndugu yetu Doto Magari.
Doto.
Haya, baada ya Doto Magari, dada yake huyo.
Kwa niaba ya wafanyakazi wa Wasafi, Omari Tambwe.
Kwa niaba ya wafanyakazi ya Wasafi, Omari Tambwe uko wapi?
Omari Tambwe.
Kwa niaba ya wafanyakazi wa Wasafi, Omari Tambwe, wewe wakilisha hapo. Bila shaka sasa tuendelee kuzika na kumstiri dada yetu. Bismillah.